Na hii leo tunakuletea mji wa kale uliopotea na kupatikana chini ya ziwa huko nchini China. Mimi ni Salma Hamim. Karibu sana mwanzo mpaka mwisho. Watafiti nchini China wamegundua uwepo wa mji uliopotea kwa takriban miaka 53 na kukutwa chini ya ziwa. Mji huo wa kale uliopewa jina la Mji wa Simba au Lion City umefichwa chini ya ziwa liitwalo Qiandao, ambapo hapo awali ulikuwa ukijulikana kama jiji la Shi Cheng, ambapo ndipo palikuwa kitovu cha siasa na uchumi kipindi hicho katika jimbo la mashariki mwa Zhejiang. Wataalamu wa mambo wanadai kuwa jiji hilo lipo chini ya maji futi 130 kutoka usawa wa bahari, ambapo kuna majengo ya kale kama vile mahekalu yenye michoro ya kutisha ya majoka na michoro mbalimbali ya watu na wanyama. Jiji hili linadaiwa kufunikwa na maji kwa makusudi na serikali ya China mwaka 1959 ili kuweza kupata maji ya kutosha kwa ajili ya kufua umeme katika taifa hilo. Na sababu ya kupewa jina la Lion City ni kwa sababu ya kuzungukwa na milima mitano inayojulikana kama milima ya Simba iliyopo huko. Historia zinadai kuwa jiji hilo la kale lilijengwa kwa zaidi ya miaka 1000 iliyopita na mpaka kufunikwa na maji kabisa. Ilidaiwa kuwa kulikuwa na mifereji iliyojengwa ambayo ilikuwa inapitisha maji kupeleka katika jiji hilo mpaka kulifanya lizame kabisa. Na tangu lifahamike kwa wengi juu ya uwepo wa jiji hilo chini ya maji, limekuwa kivutio kwa watalii wengi kutoka sehemu mbalimbali duniani kwenda kulishuhudia jiji hilo, ambao huvaa vifaa maalum vya majini na kisha kwenda kujionea yaliyomo huko. Na mamlaka za nchini China zimependekeza miezi maalum ya kwenda kutalii katika jiji hilo, ambayo ni kuanzia mwezi Aprili mpaka mwezi Oktoba, kutokana na ziwa kuwa na hali ya kawaida. Lakini kwa miezi ya baridi nchini China, kuanzia mwezi Novemba mpaka mwezi Machi, watu hawaruhusiwi kabisa kutembelea huko kutokana na ziwa kuwa baridi sana, hali inayopelekea kuwepo kwa barafu ambazo si rahisi kwa divers au wazamiaji kulifikia. Imeandaliwa kwa msaada wa mtandao. Imedhaminiwa na Jumbo Camera House. Wanakuambia katika msimu huu wa Pasaka kuna punguzo la hadi 50% ya bidhaa za video, picha na audio production kama vile kamera bomba kabisa. Wanapatikana Posta Mpya, jengo la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi wapigie simu kwa namba 0766888111. Lakini pia huwezi kuwa mama bora wa familia yako kama hutatumia Emina All Purpose Cleaner. Ni sabuni ya maji yenye kusafisha na kung'arisha vifaa vya nyumbani kwako. Tone kidogo tu hukupatia povu zito sana. Tumia Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi, mamangu. Oho, usiseme sikukwambia. Wapigie kwa namba 0713985562 au 0745215253.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.
Karibu Jumbo Camera House. Naitwa Reina Alan.
Tunapatikana Posta Mpya, Benjamin Mkapa, Mezzanine Floor. Tunahusika na uuzaji wa vifaa vya production ikiwemo vya video, picha pamoja na sauti. Msimu huu wa Pasaka tunawaletea ofa kabambe ya nusu bei. Ina maana kila kitu ambacho kinapatikana dukani kwetu kitauzwa kwa nusu bei. Karibu sana. Tunawakaribisha sana dukani kwetu. Kwa wale ambao mko nje ya mkoa huu, mnaweza kutembelea akaunti yetu ya Instagram, Facebook kwa jina la Jumbo Camera House, na mnaweza kununua kwa njia ya simu. Then tutawatumia huko mlipo. Karibuni sana, Pasaka njema.